Ijumaa Julai 15 mwaka 2022 kutoka Washington DC, Marekani. Hii ni Duniani Leo, nusu saa ya habari na uchambuzi kutoka Sauti Amerika VOA. Jina langu ni Kenneth Bwire. Kwanza ni utangulizi wa habari muhimu. Rais wa Marekani Joe Biden ameahidi kupatanisha Israel na Palestina huku akielekea Saudi Arabia. Marais wa zamani na rais wa sasa wa Ivory Coast wamekutana katika juhudi za kumaliza uhasama wa kisiasa nchini humo. Katika michezo vile vile tutakuletea taarifa kuhusiana na tatizo la visa kwa wanariadha, visa za kuingia hapa Marekani ambalo linaendelea kuwasumbua wanariadha kote duniani. Taarifa ya hapa Marekani ambapo rais wa Marekani Joe Biden amewasili Saudi Arabia baada ya kukamilisha sehemu ya kwanza ya ziara yake ya Mashariki ya Kati ya kutembelea Israeli na Ukingo wa Magharibi hii leo Ijumaa. Biden ametembelea hospitali ya Palestina mashariki mwa Jerusalem kukutana na rais wa Palestina Mahmoud Abbas na kutembelea kanisa mjini Bethlehem ambako inaaminika kwamba Yesu alizaliwa. Katika taarifa ya pamoja akiwa na Abbas, Biden ameahidi kuendelea na juhudi za kupata suluhu la mgogoro wa muda mrefu kati ya Israel na Palestina, japo anasema ishara za kupata suluhu hilo zinaonekana kutokuwepo.
That so many have worked toward for so long.
Lazima suluhu ya kisiasa ipatikane kwa watu wa Palestina.
So even if the ground is not ripe at this moment to restart negotiations, the United States and my administration will not give up on trying to bring the Palestinians and Israelis and both sides closer together.
Hatuwezi kuendelea kuona hali ya fedheha ikiendelea kuwazingira watu wa Palestina na kuvuruga maisha yao ya baadaye. Hata kama mazingira ya sasa yanaonekana kutokuwa mazuri kuanzia mazungumzo, Marekani na utawala wangu hautakata tamaa katika juhudi zake za kutaka kuwaleta pamoja Waisraeli na Wapalestina.
Matamshi yake Biden hata hivyo huenda yasiwafurahishe wa Palestina ambao wanataka Marekani kuilazimisha Israeli kukubali kuanza tena mazungumzo ya amani na Palestina. Mazungumzo kati ya Israel na Palestina yalivunjika zaidi ya mwongo mmoja uliopita. Kwa upande mwingine, Biden amesema kwamba kifo cha mwandishi wa habari wa Palestina raia wa Marekani Shireen Abu Akleh mwezi Mei ilikuwa ni pigo kubwa kutokana na kazi yake ya kuambia ulimwengu kuhusu hatima ya watu wa Palestina.
The United States will continue to insist on a full and transparent accounting of her death and will continue to stand up for media freedom everywhere in the world.
Marekani itaendelea kusisitiza kuwepo kwa uwajibikaji katika kifo cha mwandishi huyo na tutaendelea kutetea uhuru wa vyombo vya habari kila mahali duniani.
Wizara ya mambo ya nje ya Marekani ilisema mapema mwezi huu kwamba huenda Abu Akleh aliuawa kwa risasi iliyofyatuliwa kutoka Israel alipokuwa na ripoti kuhusu operesheni ya kijeshi kwenye kambi ya wakimbizi ya Jenin, ukanda wa Magharibi. Biden anafanya mkutano na viongozi wa Saudi Arabia katika sehemu ya pili ya ziara yake Mashariki ya Kati, ambapo wanazungumzia kuhusu usafirishaji wa mafuta, haki za kibinadamu na ushirikiano wa kiusalama. Kwenye Skype sasa naungana na Amin Mwidau, msomi na mchambuzi wa masuala ya diplomasia na uhusiano wa kimataifa akiwa Toronto, Canada. Karibu Amin. Umesikia hapo kidogo kwamba Biden anaahidi kuendelea kutafuta suluhu la mgogoro kati ya Israel na Palestina. Bila shaka Amin, huu ni uhusiano ambao umeingia doa na kuvurugika kwa miaka mingi. Unadhani mkutano wake na rais wa Palestina Mahmoud Abbas umempa matumaini ya kutoa ahadi kama hiyo?
Kwa upande mmoja tunaweza tukasema ndio, kwa upande mwingine tunaweza tukasema la, kwa sababu katika mazungumzo yake na Rais Abbas, Rais Abbas aliomba Marekani itambue serikali ya Transitional Governance Authority ya Palestina kwamba ni nchi kama vile inavyotambua Israeli, lakini serikali ya Marekani ikakataa hayo. Lakini Rais Biden akasisitiza ya kwamba msimamo wake ni kuhakikisha kwamba kumepatikana suluhu ambayo itazalisha mataifa mawili yenye kuzingatia mipaka ya ile iliyokuweko baina ya Israeli na Palestina ya 1967. Kwa hiyo yako matumaini, lakini wakati wake bado si sasa.
Na Biden anapoingia Saudi Arabia, ambapo pia atakuwa anakutana na viongozi wa nchi zingine kama Oman, Qatar, Umoja wa Falme za Kiarabu, Misri, Iraq na Jordan, ambazo nchi hizi ni wazalishaji wa mafuta kiwango kikubwa duniani. Katika mazungumzo yake vile vile anaandamwa na zile matamshi aliyotoa kuhusiana na kifo cha aliyekuwa mwandishi wa habari Khashoggi.
Je, ataangazia Khashoggi? Watazungumzia Khashoggi na haki za kibinadamu zinazoelezwa kukandamizwa na Umoja wa Falme za Kiarabu, ama itakuwa ni maslahi ya Marekani Mashariki ya Kati?
Nafikiri jawabu la hapo tutalipata katika ile opinion yake aliyoiandika kwenye gazeti, nafikiri la New York Times kama sikukosea, ambapo alisema kwamba ziara yake ya Mashariki ya Kati ni ziara ambayo kwamba ni yenye kuzingatia masuala ya usalama, lakini mbali na hayo vile vile masuala ya haki za binadamu ni masuala ambayo kwamba ataleta katika mazungumzo ambayo atafanya na baadhi ya viongozi. Sasa tujui katika mazungumzo hayo ataleta aidha akizungumza na Rais Salman ama na akizungumza na baraza lile la Gulf Cooperation Council kwa kirefu zaidi, yani kwa kipana, yani kuliko kusema kwamba swala lililomleta pale ni maalum la Khashoggi. Lakini kutokana na hali ambayo kwamba imempeleka kule, kwamba ana baadhi ya mambo ambayo kwamba kwake yeye anayahitaji kwa urefu zaidi itakuwa amebanika, hawezi kuzungumza yale ambayo kwamba yako moyoni mwake, kwa sababu hendi kwa msafara wa nguvu, enda kwa msafara wa kinyonge, kwa sababu ana maombi ambayo anayatarajia kuyapata kutokana na sehemu ile, haswa yale kama mafuta ambayo ni ambayo yanazingatia zaidi maslahi ya nchi ya Marekani.
Na anapofanya mkutano na hawa wazalishaji wa mafuta, unadhani kwamba atapata afueni kutokana na kupanda kwa bei ya mafuta kote duniani? Hizi nchi Bahrain, Kuwait, Oman, Iraq, Misri zinaweza kwa njia yoyote kumpa suluhu analolitafuta yeye wakati huu katika ziara yake?
Jambo muhimu la kujua ni kwamba ile sehemu ya mafuta ambayo ilikuwa ikitolewa ulimwenguni na Russia ni 25% ya mafuta ambayo yalikuwa yakienda nchi za Ulaya kama zile nchi za Europe. Kwa hiyo kupata kiasi kikubwa cha mafuta cha aina hiyo pengine kwa muda mchache itakuwa ni kazi ngumu, lakini bila shaka nchi za Kiarabu zinayo capacity fulani ambayo kwamba waweza wakaongeza ikaleta afueni katika soko la mafuta ulimwenguni.
Swali moja.
Kwa hiyo kutokana na uhusiano wa Marekani ulionao na nchi za Kiarabu kwa muda mrefu ambao huenda zaidi ya miaka 80, bila shaka watamuitikia kwa kiasi fulani.
Akiwa Israel alisema kwamba Iran haitawahi kuruhusiwa kumiliki silaha za nyuklia. Huu ndio ujumbe Israel itaka kusikia.
Huo ni ujumbe ambao kwamba Israeli ataka kusikia na ni ujumbe ambao nchi za Kiarabu zataka kusikia, na zaidi yeye kusisitiza kwa upande wa Israeli ni kujaribu kuwazuia wasichukue hatua za kipekee kwa kujaribu kuzuia Iran kuendelea na hili swala la kinyuklia kama ambavyo kwamba walijaribu kufanya siku za mbeleni kwa nchi kama vile ya Iraq, kwa sababu hii yaweza ikaingalia kati mazungumzo ambayo Biden anataka kuyafanya kuwaregesha Iran katika ule agreement iliyohusisha nchi za Ulaya na sehemu zingine za ulimwengu kuwazuia Iran kutafuta bomu la nyuklia.
Amin Mwidau ni msomi wa diplomasia na mchambuzi wa uhusiano wa kimataifa akizungumza kwa njia ya Skype kutoka Toronto, Canada. Asante Amin.
Asante ndugu Kenneth.
Duniani Leo, waziri wa fedha wa Indonesia Sri Mulyani Indrawati amesema kwamba ni muhimu sana kwa mawaziri kutoka nchi 20 tajiri sana duniani G20 kukubaliana katika mazungumzo ya Bali, akionya kwamba iwapo hilo halitafanyika italeta changamoto kubwa sana kwa nchi zenye kipato kidogo zinazoathirika kutokana na kupanda kwa bei ya chakula na nishati.
Of war, surging commodity prices, and
Tishio kubwa la vita, kuongezeka kwa bei ya bidhaa na mfumuko wa bei kote duniani unaoweza kusababisha nchi kuingia katika madeni, sio tu kwa nchi maskini bali pia zenye kipato cha kati au hata zinazoendelea. Hali hii ilikuwa imeanza kujitokeza kabla ya kutokea janga la virusi vya korona, na sasa janga hilo limesababisha athari zaidi na huenda ikawa vigumu hata kukabiliana nayo.
Mawaziri wa fedha wa G20 wanakutana nchini Indonesia kujaribu kukubaliana namna ya kudhibiti mfumuko wa bei na kuwepo upatikanaji wa chakula. Hata hivyo, kuna hisia kali kuhusiana na vita vinavyoendelea Ukraine ambavyo vimesababisha gharama ya maisha kupanda. Mataifa 20 tajiri duniani ambayo yanajumulisha nchi za magharibi yameiwekea vikwazo Russia kwa kuvamia Ukraine kivita. China, India na Africa Kusini zimesalia kimya na hazijatoa msimamo wake kuhusu vita hivyo. Waziri wa fedha wa Indonesia Sri Mulyani amesema kwamba anataka mataifa hayo kutozungumzia sana siasa na badala yake kukubaliana namna ya kupata suluhu kwa ukosefu wa chakula na mfumuko wa bei.
So coming together here today is really a big step forward in working through our differences in position and in building bridges toward each other.
Kuja kwetu hapa ni hatua kubwa katika kusuluhisha tofauti zetu. Nina imani kwamba ninaweza kuwategemea kwamba tutaendelea kuimarisha ushirikisho kati yetu katika kutatua mgogoro huu unaokumba ulimwengu.
I hope I can count on you all to find ways that we can maintain the G20 strong track record and working collaboratively to deal.
Hii ina maana kwamba mkutano wetu utakapokamilika tutakuwa tumefikia makubaliano kuhusu tunachostahili kufanya kwa pamoja kupata suluhisho.
Anga yake kwa ndege zote na kufungua njia kwa safari zaidi za ndege kuingia na kutoka Israeli. Uamuzi ambao umekaribishwa na Rais wa Marekani Joe Biden ambaye aliwasili mjini Jeddah hivi leo Ijumaa. Safari zaidi za ndege kuingia na kutoka Israeli hatimaye zitaruhusiwa kuruka kwenye anga ya Saudi Arabia. Hatua hiyo inakuja baada ya ufalme huo kusema kuwa anga yake itakuwa wazi kwa mashirika yote ya ndege ikiwa ni pamoja na yale kutoka Israeli. Baadhi ya ndege kuingia na kutoka Israeli awali zilikuwa zikipita nje ya anga ya Saudi Arabia na kuongeza muda wa safari na gharama ya mafuta. Rais wa Marekani katika kukaribisha uamuzi huo amesema kwamba ilikuwa ni hatua muhimu kujenga msingi thabiti na mwingiliano katika Mashariki ya Kati. Biden amekwenda Saudi Arabia baada ya kufanya ziara nchini Israeli. Licha ya maendeleo ya ndege, ufalme huo bado haujaitambua Israeli. Waziri Mkuu wa Sri Lanka Ranil Wickremesinghe ameapishwa hii leo kuwa rais wa muda wa nchi hiyo mpaka pale bunge litakapochagua rais atakayemrithi Gotabaya Rajapaksa ambaye alijiuzulu baada ya maandamano makubwa nchini humo kupinga kuanguka kwa uchumi na kumlazimisha kuondoka madarakani. Spika wa bunge la Sri Lanka amesema kwamba Rajapaksa alijiuzulu kama rais kuanzia Alhamisi na wabunge watakutana kesho Jumamosi kumchagua kiongozi mpya. Kiongozi atakayechaguliwa atahudumu kwa kipindi kilichobaki cha Rajapaksa ambacho kinamalizika rasmi mwaka 2024, alisema Spika Mahinda Yapa Abeywardena. Anatarajia kwamba mchakato utakuwa umekamilika katika muda wa siku 7. Wakati huo huo, msemaji wa wizara ya mambo ya nje wa China Wang Wenbin katika mikutano na waandishi wa habari mjini Beijing hii leo amesema China iko tayari kuzungumza na Sri Lanka kuhusu masuala ya madeni ili kuipunguzia nchi hiyo mzigo wa madeni. Balozi wa Sri Lanka nchini China alisema Ijumaa katika mahojiano kwamba Colombo inaiomba China mkopo wa dola bilioni 1 ili kulipa madeni yake ambayo imekopa kutoka China. Nchi hiyo pia inaomba dola bilioni 1.5 ili kulipa uagizaji wa bidhaa za China za kiwango kama hicho. Na wimbi la joto ambalo limekumba eneo lote la kusini magharibi mwa Ulaya limefika kilele jana Alhamisi nchini Uhispania, huku viwango vya joto vikichochea mioto ya misituni ambayo imezikumba nchi kadhaa. Viwango vya joto vilipanda zaidi nchini Ugiriki, Uhispania na Ureno, wakati wimbi la joto likitarajiwa kuendelea nchini Uingereza na Ufaransa hadi wiki ijayo. Idara ya hali ya hewa ya Uingereza imetoa onyo kuhusu wimbi baya zaidi la joto katika maeneo ya kusini na katikati kwa Uingereza siku ya Jumapili Julai 17 na mapema wiki inayofuata. Viwango vya joto vinatabiriwa kuwa vya juu mno katika baadhi ya maeneo na wimbi la pili la joto kupiga eneo hilo katika muda wa wiki kadhaa. Hili ni wimbi la pili la joto kupiga eneo hilo katika muda wa wiki kadhaa, huku wanasayansi wakisema kwamba limekuwa ni jambo la kawaida kutokana na mabadiliko ya hali ya hewa. Kiwango kikubwa cha hewa yenye joto kali kimeisukuma viwango vya joto hadi kufikia digrii 40 Celsius katika sehemu za Uhispania kwa siku ya pili mfululizo.
Habari nyingine za dunia zimesomwa na BMJ Muridhi. Tunachukua mapumziko na kurejea na sehemu ya pili. Hii ni Duniani Leo.
Kumwasa kankumpa nafasi kwamba arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala ajirudi.
Agora o que é que eu estou a recordar sobre o ataque? É para a recordação que eu estou a ver sobre aqueles agentes.
Capturado com essas terroristas. Nunca, nem comunicação dela não tem.
Então, pus-me a faca dele aqui onde vocês estão a ver aqui. Estão a ver este risco aqui. Pus-me. Cortou-me a primeira vez.
Nirimo orupi khove na nsamarupele hikhove nirimo momo vali rimo ovuveliya.
Sehemu ya pili ya Duniani Leo kutoka Sauti ya Amerika, naitwa Kenneth Bwire. Rais wa Kenya Uhuru Kenyatta amefanya mazungumzo na mwenzake wa Somalia Hassan Sheikh mwenye malengo ya kibiashara na kuimarisha uhusiano wa kidiplomasia kati ya nchi hizo mbili. Mkutano wa Ikulu ya Nairobi unajiri wakati Kenya na Somalia zilikuwa na uhusiano usio mzuri wakati wa utawala wa Mohamed Abdullahi Mohamed maarufu kama Farmajo. Kenya inalenga sana Somalia kutokana na soko la miraa pamoja na usalama mpakani. Abdikarim Al-Kar ni msemaji wa rais wa Somalia.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu maanta soo gaaray safar shaqo ku yimid magaalada Nairobi, kulankaasoo daba socday casuumaad rasmi ah oo aanu ka helnay dowladda Kenya.
Kufuatia mwaliko rasmi kutoka kwa Rais wa Kenya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, Rais wa Jamhuri ya Somalia Hassan Sheikh Mahmud na ujumbe wake waliwasili Nairobi leo kwa ziara ya kikazi.
Madaxweynaha
Ushirikiano wa nchi hizo mbili kiusalama na kiuchumi utajadiliwa, kwani Somalia na Kenya zina historia ndefu ya ushirikiano.
casuumaadda rasmiga aanu ka helnay oo daba socotay iskaashiga labada wadan ee amniga iyo dhaqaalaha iyo ganacsiga, maadaama Soomaaliya iyo Kenya laba wadan oo wax badan ka dhexeeyaan ay yihiin.
Mada kuu watakayojadili ni biashara, usalama, ushirikiano baina ya nchi hizo mbili na kuboresha uhusiano uliodorora kati ya nchi hizo mbili.
Arrin si gooniya xoogga loo saarayo ma aha, sida guud ee aan kuu sheegay, iskaashiga labada wadan ka dhexeeya ee amniga iyo ganacsiga iyo dhaqaalaha ku saabsan
Suala la miraa halitashughulikiwa tofauti, badala yake mazungumzo yatazingatia ushirikiano wa kibiashara na kuimarisha uhusiano kati ya nchi hizo mbili.
kulanka iyo shirka iyo wadahadalku noqon doona wixii ka soo baxa iyo waxa la isku afgartana waxay.
Wakazi wa mji wa Rome wana wasiwasi kuhusiana na hatua ya waziri mkuu wa Italia Mario Draghi kujiuzulu baada ya moja ya vyama katika muungano wake kukataa kumuunga mkono katika kura ya kutokuwa na imani naye. Serikali hiyo ya muungano imekuwa madarakani kwa muda wa miezi 18. Ombi lake la kutaka kujiuzulu limekubaliwa na Rais Sergio Mattarella. Licha ya kuwepo wasiwasi wa kutokea mgogoro mwingine wa kisiasa, raia wa Italy wana matumaini kwamba Mattarella ambaye ndiye mwenye umri na mamlaka ya uamuzi na mamlaka ya kufanya maamuzi ya mwisho kabisa katika siasa za Italy atamshawishi Draghi kubatilisha uamuzi wake ili kuzuia kuanguka kwa serikali. Draghi ambaye alikuwa rais wa Benki Kuu ya Ulaya alitangaza kujiuzulu baada ya chama cha Tano Star Movement kukataa kuunga mkono mpango wake wa kudhibiti ongezeko la bei ya chakula. Draghi alikutana na Rais Mattarella na kumwambia kwamba atajiuzulu, lakini rais amemhimiza kusalia madarakani na kumtaka kuhutubia bunge ili kuelewa zaidi namna hali ilivyo ya kisiasa nchini humo. Draghi anatarajiwa kuhutubia bunge Jumatano wiki ijayo kabla ya kuelekea Algeria ambayo ni muuzaji mkubwa wa gesi ghafi inayotumika kwa upishi na kutengeneza nishati. Tuelekee Ivory Coast ambapo Rais Alassane Ouattara amekutana na marais wa zamani wa nchi hiyo kwa mazungumzo juu ya namna ya kuleta hali ya utulivu nchini humo. Ouattara amefanya mazungumzo na waliokuwa marais Henri Konan Bédié na Laurent Gbagbo katika ikulu ya rais. Viongozi hao watatu wametawala siasa za Ivory Coast kwa miongo mitatu.
Ont exprimé leur volonté
Mkutano wa leo ulikuwa ni kubadilishana mawazo kuhusu masuala muhimu yanayohusu nchi. Rais wa jamhuri na watangulizi wake wameonyesha nia ya kufanya mkutano huu kuwa mwanzo wa mchakato wa kuimarisha hali ya kijamii na kisiasa nchini Ivory Coast.
du climat sociopolitique national.
Akikaimu kama msemaji wa kikao hicho, Gbagbo amesema kwamba wanataka mkutano huo wa kwanza kuwa mwanzo wa kuboresha masuala ya kitaifa, kijamii na kisiasa nchini humo. Hali ya kisiasa imekuwa ikiyumba nchini Ivory Coast kwa muda. Mnamo mwaka 2010, Gbagbo alikataa kuondoka madarakani licha ya kushindwa na Alassane Ouattara katika uchaguzi mkuu. Karibu watu 3,000 waliuawa katika vita vya muda mfupi vya wenyewe kwa wenyewe nchini humo kabla ya waasi waliokuwa wanamuunga mkono Ouattara kuingia mjini Abidjan kwa mapigano. Gbagbo aliondolewa mashtaka ya uhalifu wa dhidi ya ubinadamu katika mahakama ya uhalifu ya kimataifa ICC mwaka 2019. Amerudi Ivory Coast mwaka uliopita. Ouattara amesema kwamba mkutano huo ni muhimu sana na utakuwa ukifanyika kila mara.
Sera une très bonne chose.
Nadhani litakuwa jambo nzuri kwa taifa kuwasikiliza viongozi wa zamani na kutumia busara yao na uzoefu wao wa kisiasa. Tutakuwa na fursa ya kukutana kila mara nafasi itakapopatikana.
Ouattara ameleta hali ya utulivu nchini Ivory Coast wakati wa utawala wake, lakini darzeni ya watu kadhaa waliuawa wakati wa uchaguzi wa mwaka 2020. Ouattara alikuwa anagombea urais kwa muhula wa tatu wakati wa uchaguzi huo, hatua ambayo Gbagbo na Bédié walisema ilikuwa kinyume cha sheria. Idi Ligongo, muda mrefu hatujakutana hapa kwenye hii show. Karibu, mapokezi ya heshima na kujua kwamba umetuandalia mengi sana kutoka viwanjani, sio?
Nilikuwepo Jumatatu.
Sikuwepo lakini.
Haya, umeniweza.
Karibu kwanza tupakulie yaliyomo kwenye sport.
Mambo ni mengi kwelikweli, lakini ngoja tuanze kwenye mashindano ya riadha. Sasa waandaaji wa mashindano ya dunia ya riadha wamejikuta katika tafrani ya kuhakikisha inawapatia visa ambazo zinatishia wanariadha 100, makocha na maafisa kuingia Marekani kwa mashindano yanayoanza leo hii. Dazeni ya wanamichezo duniani kote wameelezea matatizo hayo, akiwemo mwanariadha kutoka Kenya Ferdinand Omanyala. Hata hivyo, baadaye Omanyala alifanikiwa kupata visa, lakini anakabiliwa na tatizo la muda kwa sababu atawasili muda mchache kabla ya mashindano kuanza. Wanariadha kadhaa walipatiwa visa dakika za mwisho na watajikuta wanawasili siku ambayo watapaswa kushiriki mbio kinyume na maandalizi yao katika mashindano hayo makubwa nje ya Olimpiki ya riadha. Chama cha riadha duniani Alhamisi kilisema kwamba mashauri 255 kati ya 374 ya visa yalishughulikiwa kutatua suala hilo ambalo bado linagonga vichwa vya habari kwelikweli ulimwenguni kote. Tukisonga mbele ni kwamba mchezaji wa basketball kutoka Marekani Brittney Griner amerejea katika mahakama ya Russia leo hii kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi yake ya kukutwa na bangi, mashitaka ambayo yanaweza kumpatia hukumu ya miaka 10 gerezani. Akiwa amefungwa pingu, Brittney alipelekwa mahakamani huku akitabasamu mbele ya kamera chache za wanahabari ambao waliruhusiwa kuingia mahakamani. Wiki iliyopita Brittney alikubali mashitaka yanayomkabili ya kuwa na dawa hizo zilizokuwa katika mtindo wa mafuta kimakosa na hakuwa na nia ya kuvunja sheria za Russia. Katika mahakama ya leo, timu yake ya utetezi iliwasilisha ushahidi ili kutetea hoja yake hiyo ya msingi, akisema kwamba jamani, ilikuwa bahati mbaya, sikuwa na nia kabisa ya kufanya hivi na sikujua kama mafuta haya yalikuwa kwenye begi langu. Tusubiri tuone mahakama itaamua vipi. Polisi walivamia makao makuu ya shirikisho la soka la El Salvador Alhamisi mjini San Salvador baada ya kupewa taarifa na Baraza la Taifa la Michezo kwamba kumekuwa na vitendo vya utakatishaji fedha. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa El Salvador inasema kwamba ilikuwa ikiangalia uwezekano wa uongozi kufanya matendo ya kugushi na utakatishaji wa fedha katika shirikisho la soka toka mwaka 2018. Polisi pia walivamia nyumbani kwa rais wa shirikisho hilo Hugo Carrillo, kwa mujibu wa ofisi ya mwanasheria mkuu wa nchi hiyo ya El Salvador. Vitendo kama hivyo vimekuwa vikiripotiwa kwenye mashirika ama mashirikisho mbalimbali ya soka ulimwenguni na viongozi mbalimbali wamekuwa wakipata kashfa kama hizo. Tusubiri tukuona uchunguzi huo utaweka bayana kwamba hilo limefanyika kweli au la, tujue kinachoendelea katika shirikisho la soka nchini El Salvador. Rais wa Marekani Joe Biden alihudhuria ufunguzi wa mashindano ya 21 ya Maccabiah maarufu yalifahamika kama Olimpiki ya Kiyahudi, ambao ulifanyika wakati rais wa Marekani akiwa katika hatua yake ya kwanza ya ziara ya Mashariki ya Kati. Mashindano yalifunguliwa mjini Jerusalem kwa nyimbo.
na fataki, huku kukiwa na ulinzi mkali kwa Rais Biden ambaye alikuwa pamoja na Waziri Mkuu wa Israel Yair Lapid na kupungia mikono watazamaji 30,000 waliokuwepo katika uwanja. Biden pia alikutana na wanamichezo wa Kimarekani Wayahudi ambao watashiriki mashindano hayo. Mashindano hayo hufanyika kila baada ya miaka 4 na kukutanisha wanamichezo wenye asili ya Kiyahudi. Basi hayo ndiyo alikuwa akiendelea nchini Israel, ambapo Rais Joe Biden alikuwa amefika katika michezo hiyo, licha kwamba imekuwa ziara ya kisiasa na kidiplomasia ambayo dunia nzima ilikuwa inaangazia. Tukiachana na hilo ni kwamba hivi sasa ulimwenguni kote, hasa katika ligi mbalimbali za soka, hali za usajili zimeendelea kutikisika, ambapo Barcelona juma hili wamewahakikishia mashabiki wake kwamba winga wake machachari kabisa Ousmane Dembele anarejea ndani ya timu ya Barcelona. Hali kadhalika vile vile Christian ambaye alikuwa ni mchezaji huyu wa timu ya Denmark alianguka katika mashindano ya Ulaya ametangazwa rasmi kurejea timu ya Manchester United. Ikumbukwe alikipiga katika timu ya Tottenham Hotspur. Lakini kule nchini Tanzania kumekuwa na hali ya usajili ambayo imetikisa kwelikweli katika ligi ya soka ya Tanzania, ambapo timu ya Yanga mabingwa wa msimu wa mwaka huu wamefanikiwa kupata ile saini ya mchezaji machachari kabisa kutoka Burkina Faso, Stephane Aziz Ki, ambapo alikuwa akisubiriwa kweli kwenye Sibwire. Huyu jamaa huyu Yanga walisema kwamba wanamleta, sasa wakasema wao wanamtangaza saa 9:10 usiku. Kwa hiyo watu wamekesha wakisubiri kuona kwamba kweli Yanga wametimiza hii ahadi saa 9 usiku.
Umesema saa ngapi? Kwa nini?
Yanga ndio wamekuwa na mtindo wao, sisi wanaitwa wananchi, wanatangaza saa 6 usiku, saa 5 usiku. Sasa wakaamua sisi saa 9 usiku ndio tunamtangaza huyu mchezaji.
Unanikumbusha kuna kilabu inaitwa Arsenal pia ina mazoea ya kutangaza wachezaji saa 6 usiku. Wanasema mfumo wao ni kwamba wakimtangaza mchezaji mapema, klabu zingine zinadedea, zinarukia kabla hajakuja. Kwa hivyo inabidi wanaifanya siri mpaka siku ya mwisho. Alikuja Tomiyasu masaa ya mwisho, alikuja Thomas Partey masaa ya mwisho.
Hiyo
Lakini Idi, ili swala la visa Marekani kuna nini?
Kuna mkanganyiko kwa sababu kuna taarifa nyingine, kwa mfano ya Kenya, kuna taarifa tumeziona ambazo pengine si rasmi kwamba majina yalipelekwa mengi ya kuomba visa, kwa hiyo kuna hali ya sintofahamu, lakini inaonekana si Kenya tu, ni sehemu nyingi za ulimwengu hili tatizo limetokea. Tusubiri tuone haya mashindano ya dunia yatakuwaje.
Lakini hawa wachezaji wangekuwa wanapewa zile pasipoti za diplomatic, kila kitu kiwa rahisi bila kusubiri visa tu.
Hilo mimi siwezi kujua kwa sababu kila nchi na utaratibu wake.
Kanuni zake. Tunakamilisha matangazo ya Duniani Leo. Asante Idi Ligongo na asante kwa wenzangu mliofanikisha matangazo haya. Naitwa Kenneth Bwire kutoka Washington DC. Tukutakie usiku mtulivu.